Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Nimekujia tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia katika kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 5 na ule mstari wa 30 na wa 31, Biblia inasema jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Tuko kwenye kizazi ambacho kinaamini sana, kinataka sana ishara, kinataka sana miujiza. Biblia imesema jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao manabii watabiriwe uongo, na watu wangu wamependa mambo yawe hivyo. Hapa mwisho kabisa anasema nanyi mtafanya nini mwisho wake? Mwanadamu, nataka nikwambie namna yoyote ambayo unaweza ukaikwepa kumtafuta Mungu wewe kama wewe, ukakimbilia kwenda kutabiriwa, ukakimbiliwa kwenda kuombewa, ukakimbiliwa kwenda kutafuta miujiza. Maana sasa hivi watu kumekuwa na namna nyingi sana za mbio za hapa na pale, za huku na kule, kwenda kutafuta maji, kwa maji ya upako, kwenda kukanyaga udongo, kwenda kukanyaga mafuta, kwenda kula keki. Lakini niwaambie, Mungu hayuko kwenye hizo keki, Mungu hayuko kwenye hayo mafuta, Mungu hayuko kwenye hayo maji. Huo ni uganga wa kienyeji kama uganga wengine. Biblia inasema na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Lakini ukirudi hapa nyuma kidogo kwenye hichi kitabu cha Yeremia, hii sura ya 5 na ule mstari wa 21 nasema, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga, msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. 22, je, hamniogopi mimi, asema Bwana? Hamtetemeki mbele za uso wangu? Mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima, isiweze kuupita. Mawimbi yake yajapo umka umka, hayawezi kushinda nguvu. Yajapovuma sana, hayawezi kupita. Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao, wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu, aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. 25 anasema maovu yenu yamegeuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Biblia inasema kwamba wala hawasemi mioyoni mwao, na tumche Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ameweka amri juu ya bahari kwamba isiweze kupita ule mchanga, japo mawimbi yake yajapoumka umka. Wala hawasemi moyoni mwao na kwamba tumche Mungu. Kisoma katika Mathayo 22 ule mstari wa 29 utaona kwamba Biblia inasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Biblia inasema Yesu, Mathayo 22:29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Wana hizo mbio zote ni kwa sababu watu hatujataka, watu hamjataka kufika mahali kumtafuta Mungu. Tunataka vile vya haraka haraka, vile vya pokea, vile vya pokea, vile vya pokea, vile vya pokea. Ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kufanikiwa, alihali ni malaya, alihali ni una mizambi ya kila namna, alihali ni mla rushwa, alihali ni mwovu, alihali ni mzinifu, alihali ni mwasherati. Lakini pokea, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuvunjiwa laana, mwaka wa kukombolewa. Nikwambie, hakuna chochote unachoweza kukikomboa alihali ni mwenye dhambi. Hakuna chochote.
Haitatanguka hata nukta au hata yodi moja mpaka yote yatimie. Hakuna baraka yoyote ambayo mwenye dhambi unaweza ukabarikiwa nayo. Ni baraka ya shetani peke yake ambayo unaweza ukaipata. Ni baraka ya shetani peke yake ambayo mwenye dhambi unaweza ukabarikiwa nayo. Hakuna kuvunjiwa laana. Dhambi ni dhambi. Njia pekee ya dhambi kuondolewa ni toba, na sio kubarikiwa, na sio kuvunjiwa laana, na sio kuondolewa mikosi. Kwamba eti sadaka sijui ya kujikataa, sadaka ya kujimaliza, sijui sadaka ya ukombozi. Hakunaga sadaka za namna hiyo. Jambo pekee, suluhisho pekee la dhambi ni toba itokayo ndani ya moyo wako, toba ambayo yenye makusudi nyuma ya kugeuka na kubadilika, kufanya kinyume na yale uliyokuwa unafanya. Toba halisi ya kufanya U-turn, sio ni malaya tu mahali fulani unaenda kwa mtume, unaenda kwa nabii. Huyu atakupiga sana na atakuacha umechoka sana. Na ndio maana wengi mnatabiriwa huu ni mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kupata wachumba, mwaka wa kupata magari. Mpaka tokea Januari inaanza mpaka Disemba. Hilo gari lenyewe unamwonaga nalo mtume tu. Unamwonaga nalo mtume wewe una hata tu ufunguo wake hujawahi kuushika. Nikwambie mwanadamu, turudi kwenye njia tupasayo, turudi kwenye njia, turudi kwenye mstari ambao Biblia na neno la Mungu linatutaka tuwe. Kisoma kwenye ile Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Hapo ukiendelea kusoma huku chini ziko baraka nyingi sana. Utakapo isikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii yote nikuagizayo hivi leo, ndipo utakapobarikiwa. Sio utakaposikia mtume ametangaza kwamba ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kufanikiwa, ni mwaka wa kupata wachumba, ni mwaka wa kupata magari, ni mwaka wa kupata fedha, ni mwaka wa kuvunjiwa laana. Utakapotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yote nikuagizayo leo, ndipo utakapobarikiwa. Hakuna baraka yoyote ambayo utakwepa neno la Mungu, utakwepa maagizo ya Mungu, utakwepa sheria ya Mungu ukaipata hiyo baraka. Hakuna baraka ya Mungu ambayo utaipata hali hali bado unazinaa, bado ni mzinzi, bado ni mwasherati, bado ni mwizi, bado ni tapeli, bado ni jambazi. Hakuna baraka ya namna hiyo. Geuka, geuka mtu wa Mungu. Geuka, fanya toba ya kweli. Fanya toba ya kweli, mlingane Mungu na ukatende yale ya kupasayo kutenda, yale Mungu aliyoagiza, ndipo baraka zitakapoambatana na wewe, kwa sababu baraka kamili ya Mungu iko kwenye wajibu wa kufanya ulilotakiwa kufanya. Kile Mungu alichokuagiza ukienda kukifanya kile, anakuambia usiibe, usipoiba ndipo utapata baraka. Fanya kazi kwa bidii, ukienda kufanya ndipo utabarikiwa. Hakunaga vya pokea pokea bila kuwa na wajibu, bila kuwa na wajibu nyuma yake. Hakunaga vya pokea pokea. Mungu hayuko hivyo. Mungu anaenda na kanuni alizoziweka. Mungu yeye sio ni mtu ambaye unataka tu vya shortcut, vya shortcut. Ni step by step, hatua kwa hatua. Sio baraka tu ambazo zimetokea tokea tu. Umelala umeamka na milioni 20, umelala umeamka na milioni 40. Hamna. Huo ni uganga wa kienyeji huo. Huo ni uganga wa kienyeji, na wala hiyo sio baraka ya Mungu. Baraka ya namna hiyo ni baraka ya shetani, ni shetani peke yake. Ambaye yeye anaweza kuambia toa tu kafara pale, uwa mtoto, uwa baba, uwa mama, upate magari, upate majumba, upate fedha, upate mali. Lakini baraka ya Mungu inaenda kwa kanuni, ni step by step. Na ndio maana ukisoma hii Kumbukumbu 28 kuanzia 15 na 10, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote.
Sasa Mungu ameshakulaani, unaenda kwa mtume kwamba njoo nikuvunjie laana. Mtu wa Mungu, ni unapoteza muda, ni unahangaika, ni unajisumbua. Mtume hawezi kuvunjia laana, wala nabii, wala kuhani, wala mwinjilisti, wala nani nani. Mimi nabii mkuu, hakuna nabii yoyote wala mtume anaweza kukuvunjia laana. Mungu akikulaani ni amekulaani. Jambo ni moja, kumrudia yeye, kumgeukia yeye kwa moyo wa dhati, kwa dhamiri ya dhati, ukiwa umedhamiria kugeuka kweli kweli, na ukaanza kufanya yaliyo kinyume na yale ulikuwa unafanya, ukaanza kufanya vizuri, ukaanza kutenda mema kwa muda wa siku nyingi sana, ndipo Mungu afike mahali ya kuamini, ili ajue kwamba kweli wewe umemaanisha. Neema ya Kristo Yesu na iwe pamoja na wewe. Mungu akupe kugeuka, Mungu akupe kubadilika, Mungu akupe kuacha huo ubaya, Mungu akupe kuacha hayo maovu.